Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi kumshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wetu wa Iringa kwa fedha hii ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 29 ambayo imekuja katika chuo chetu cha Mkwawa kwa lengo la kuimarisha miundombinu na kuimarisha utoaji wa elimu, ni dalili tosha kwamba kipaumbele chake cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu, ili mtoto wa Mtanzania apate elimu bora. Lakini pia namna ambavyo chuo hiki kimejipanga kusimamia miradi hii ni ishara ya utii kwa mamlaka na utayari wa kuhakikisha kwamba elimu bora inaendelea kutolewa. Niwapongeze sana Profesa pamoja na wenzako. Chuo Kikuu cha Mkwawa tunawashukuru sana, usimamizi mzuri, na tumebaini hapa tangu mradi huu umeanza, nimewaambieni tangu mradi huu umeanza hatujakutana na changamoto yoyote kwa mkandarasi, wala hatujakutana na changamoto yoyote kwa mshauri, wala hatujakutana na changamoto yoyote kwa usimamizi kwa maana ya chuo. Na hii kwa kweli ni ishara kwamba Wizara ya Elimu pamoja na Chuo Kikuu cha Mkwawa mmejipanga vizuri sana kuhakikisha miradi hii inakamilika na inatoa huduma inayotakiwa. Maelezo yangu ya mwisho, pamoja na kazi nzuri ambayo inafanyika, ambayo inatuonesha kwamba mradi huu kufikia mwezi Novemba asilimia kubwa ya majengo tunayohitaji yatakuwa yamekamilika, na waombeni sana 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 kwenye hili, mkandarasi ahakikishe Novemba tunakabidhiwa majengo. Hili naomba nilisisitize sana, kazi ni nzuri, inajengwa kwa ubora na hatuna changamoto kubwa, lakini Novemba ni lazima majengo haya yawe tayari ili kumruhusu profesa na timu ya management kuanza kusimamia matumizi ya majengo haya kwa kadri ya malengo yaliyokusudiwa. Inapendeza mradi uanze kwa wakati, ukamilike kwa wakati na utoe huduma inayokusudiwa ili lengo la mradi wenyewe liweze kukamilika. Bilioni 29 ni pesa nyingi, lakini faida yake ni huduma ikitolewa. Kama tutajenga kwa bilioni 29 kwa miaka 20, faida ya hiyo bilioni 29 itakuwa haipo. Lakini tukijenga kwa bilioni 29 na mradi ukakamilika kwa wakati na ukaanza kutoa huduma, kila mtu ataanza kuona thamani ya bilioni 29 iliyowekezwa kwenye majengo haya. Lakini pia kwa sisi hapa tunafurahi kwamba uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika chuo cha Mkwawa unakwenda kufungua fursa pana zaidi ya kuongeza udahili kwenye chuo chetu. Chuo sasa kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi wengi zaidi kwa sababu tunayo miundombinu ya kutosha, tunayo mazingira rafiki na uwezo wa kuwahudumia wanafunzi.
Na nikuhakikishie tumepokea maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi kuhakikisha miradi hii inatekelezwa na kukamilika kwa wakati kama ulivyoagiza, lakini pia kama ilivyo kwenye mkataba. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hii itakapokamilika tutaleta mageuzi makubwa sana kwenye chuo chetu, lakini pia kwenye mkoa wetu. Na kama nilivyoeleza pale awali, tunayo changamoto kubwa ya wanafunzi wetu wengi na hasa wa kike kukaa katika mazingira ambayo sio rafiki mtaani. Kukamilika kwa hosteli hizi tatu kutawafanya wanafunzi hao wengi kuweza kukaa kwenye mazingira salama ndani ya chuo na kwa hivyo kupata malengo yao na kupunguza changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo mtaani. Lakini pia miundombinu itakapokamilika itapanua sana uwezo wa chuo chetu kudahili wanafunzi wengi zaidi na kwa hivyo kutimiza azma ya serikali ya kuhakikisha elimu ya juu inapatikana kwa Watanzania walio wengi, lakini watu wa mataifa mengine pia. Kwa hivyo tukushukuru sana, na kwa namna ya kipekee tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa aliouleta katika chuo hiki, na sisi tumhakikishie imani yetu kwake. Wanamkwawa na Wanairinga tunamshukuru sana na tuko tayari kumuunga mkono. Asante sana.